Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia. Leo jamani, nitawafanyia apartment tour. Jamani, hii ndo apartment yangu ambayo nitakao hama. Iko na choo, hiyo ndo choo, alafu iko na bathroom ambayo iko na bath, yani ni 2 in 1. Unaweza kutumia kama bath na pia ukaifanya kama shower. Alafu hiyo ndo bedroom ya kwanza. Unaona jamani, rangi hazipendezi, lakini insha Allah nitajitahidi kupendezesha hii nyumba. Na hii ni room ya pili ambayo itakuwa ni ya wageni ama insha Allah nikipata mtoto. Na hiyo ndo sitting room pamoja na dining room imeshikana, na hili ndo jiko ambalo linakuja na friji, kuna oven, kuna dishwasher na kuna makabati ya kutosha. Alafu pia hii ndo pantry jamani, pantry ni kubwa ambayo pia unaweza kufanya kama room nyingine. Alafu mwisho kabisa hii ndo balcony jamani, balcony ni chafu, imemea koga kama unavyoona jamani, hii balcony inataka usafi wa hali ya juu. Bila kusahau mwisho kabisa hiyo ni garage, kila mmoja ako na spot yake na kila mmoja ako na storage room nyingine hapo chini kuweka vitu ambavyo hutumii. Mimi hapo Rukia nishaanza kuhamisha. Unaona gari jamani limejaa, yani sijui nimeenda raundi ngapi, nimeenda raundi 10, sijui ni 15, maana ukikodisha gari inakuwa ni ghali. So nimetumia tu gari dogo kuhamisha vitu, na vitu vikubwa nikahamisha na gari kubwa ambazo zitakuja mwisho kabisa. So hii ni siku ya pili ambayo nilipata usaidizi kutoka kwa familia yangu ya Ghana. Yani hawa watu nimechukulia kama familia. Hawa ni makaka zangu, naitwa Brakojo na Dickson, wamekuja kunisaidia yani ukuta uwe mzuri. Wametoa hizo mapaku mapaku. Kabla hujapaka rangi ni lazima utoe mapaku mapaku alafu upake rangi. Sasa siku nyingine hawakuweza kuja maana wako kazini, ikabidi mimi Rukia nipake rangi nyumba nzima mimi mwenyewe. Jamani, ilinichukua siku 5, lakini alhamdulillah nilimaliza kupaka rangi. Kama unavyoona nimemaliza rangi hii yote jamani, nyumba nzima nimepaka mimi. Yani najua watu wengi hawataamini, lakini mimi ndio nimepaka. Kisha maliza kupaka rangi hapo, nikafanya usafi, nikatoa kila kitu, nikaweka balcony, alafu nikaanza kusafisha, maana nilikuwa nimetoneza toneza, yani marangi yalikuwa yametoneza hapo, nikafuta, alafu nikatumia kama kitu kama mafuta taa hivi kutoa hizo alama za chini. Nilipomaliza ndani, kama unavyoona balcony ilikuwa iko chafu, imemea yani hiyo green, alafu ilikuwa kumejaa wadudu, ikabidi ninunue product za kuua wadudu, alafu nikaweka Jik ikae siku mzima, alafu siku ya pili ndo nikaja nikasugua hapa. Jik ilikuwa imefanya kazi hapo, nikachukua sabuni na hii mashini nikasafisha vizuri, yani nilisafisha mara mbili, nilisafisha nikasugua mwanzo, nikamwaga maji, alafu nikaenda round ya pili. Alhamdulillah nikamaliza, nyumba ikawa iko safi na balcony iko safi. Hii nao hapa ni siku ya pili, watu wa kuleta furniture, yani watu wa kuleta makochi na watu wa kuleta viti wakaja siku ya pili, wakanibwagia vitu vyangu hapo. Nikaanza Rukia jamani, nilivyo mdogo na haya makochi yalipokuwa mazito, niling'ang'ana kila kitu peke yangu, maana nilikuwa nasema mpaka niwarekodie kila kitu step by step na niwaoneshe jamani, maisha ya uzunguni sio kama ya Afrika. Mimi hapo Rukia nikaanza kukata, nikatoa mifuko mifuko hapo. Kabla sijatoa mifuko mwanzo nikapanga ambavyo inatakana kochi liwe, nikazipanga kama unavyoona, alafu nikaanza kutoa mifuko kwenye makochi. Hapo Rukia ndo mimi namalizia kutoa mifuko katika makochi, nipange mito yangu kama unavyoona. Kochi jamani kubwa, alafu ni zuri. Kochi hili jamani lina story yake. Ilikuwa sija order hili kochi, kwa nimeorder kochi lingine dogo, lakini siku ya kudeliver wakanambia ile rangi ambayo nilikuwa nataka ilikuwa hakuna. Wakaniambia basi chukua kochi hili kubwa, tutakupatia prices nzuri. Nikasema why not, kwa nini sichukue deal hiyo? Nikapunguziwa jamanini euro 300 sijui ni 400 sikumbuki, lakini alhamdulillah nilipata discount nzuri sana. Alafu hapo mimi Rukia nikaanza kupanga sitting room yangu, nikaweka mimea, nikaweka carpets kama unavyoona katika video.
Mimi hapo Rukia naburutana na carpet langu, yani nakuwa napenda sana mambo ya kudecorate nyumba. Hii carpet nilinunua online inakuwa ni euro 500 na lakini ilikuwa iko kwenye discount nikapata kwa euro 200. Na hiyo theme ambayo nataka kwenda nayo inaitwa theme ya Scandinavia, ambayo hii carpet ni itakuwa ni perfect kwa hiyo design ambayo nataka kwenda nayo. Alafu nitachukua sellotape kuweka kwa chini, yani inakuwa inasaidia carpet yako yani isiteleze sana, na pia iwe inatoa ule mkunjo, yani carpet yako iwe imekaa straight. Nikishamaliza hapo mwenyewe nitaweka pazia zangu. Mwanzo nilifuta Madirisha yangu kabla sijaweka pazia. Pazia hizi nimenunua katika duka ambalo linaitwa IKEA. Mwanzo nilinunua paketi moja ambazo ziko mbili ndani, lakini nikaona haitopendeza hiyo design, nikaenda nikaongeza paketi nyingine. So hii hapa nimeweka pazia nne kama unavyoona, inapendeza vizuri, na hiyo chandelier jamani imefungua. Kitu nyingine ya pili akaja wiki jana, anaitwa Shamala, anakuwa anafanya kazi ya mkono, kasomea, akaja akanifungia hizi lighting, hii chandelier ni taa kuzibandika, waya waya ya ring hizi yeye ndo amefanya, na akanifungia pia na kitanda na kunihangikia hiyo TV na pia kuweka waya waya zisionekane. So ikiwa uko Belgium na unataka mtu wa kufanyia mambo ya nyumbani ya kufungafunga, mambo ya lightning, yani kila kitu, nitaweka nambari ya Shamala ili mpate kuwasiliana na huyu kijana. Yani malipo yake pia ada yake ni nzuri sana. Nilipofungiwa kitanda changu siku ya pili, side table zangu za kitanda zikaja. Nimenunua pia online hizi. Nilikuwa nataka nichanganye texture, nilikuwa sikutaka kununua side tables ambazo zinafanana na kitanda. Nilikuwa nataka nipate mbao, yani nichanganye materials za kila aina katika chumba changu. Mimi hapo Rukia, unaona natoa kabati zangu nitazifunga. Yani ilikuwa ni simple sana kufunga hizi vitu ambavyo siwezi nakuwa na mlipa Shamala anakuja ananifanyia, ama pia kuna kakangu mmoja Mgana anaitwa Braco Joe pia anakuwa anakuja kunisaidia. Kama unavyoona kufunga side tables za kitanda inakuwa ni simple sana kabisa, ni kuweka miguu na hivyo tayari zimeendana na kitanda changu, yani bedroom yangu inapendeza sana, naona raha. Wacha tuende sebuleni tutengeneze side ya dining room. Hizi viti nilinunua online, ukienda madukani zinakuwa ni ghali, yani sitosema bei yake maana zinakuwa ni ghali sana, lakini nilipata deal nzuri sana. Nikamaliza kuzifungua hapo viti vyangu, nikaweka na pot. Hii pot nilinunua katika duka ambalo linaitwa Weber, alafu na haya maua makavu
kutoka kwa duka ambalo linaitwa IKEA. Na mwisho kabisa, huyu ni rafiki yangu Zedi, pia ni msichana kutoka Mombasa, kaja kunisaidia kufunga meza yangu ya katikati hapo. Ilikuwa nafikiri itakuwa complicated, lakini ilikuwa simple kabisa. Kama unaona ni kuunganisha tu mabao alafu unaweka glasi juu. So hapo ilikuwa tukazana, tulikuwa tunataka kuweka msumari katikati hapo kwa kutumia hiyo pliers, lakini mpaka upate mashini ndo msumari uingie vizuri katika hiyo mbao. Akasema nitakufanyia temporary, lakini ukipata mtu ambaye yuko na mashine anaweza kuweka msumari ikasimama ikawa stable. Alhamdulillah, nimepata usaidizi kwa watu tofauti. Mashallah, Zaidi ananisaidia sana kiupande wa ideas wa interior. Nikitaka kununua kitu mpaka nimuulize yeye, na inshallah nitakuja na full tour ya apartment yangu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa, na msahau ku like, subscribe na kushare na wengine, na asanteni tena, bye bye.